Ni katibu wa NEC, siasa, itikadi na uenezi, mgeni rasmi anaingia pale akiwa na msafara wa brigade ya KARATU. Asante sana.
Asante sana, asante. CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara! Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya KARATU, ndugu mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi ambao leo mmefanya uamuzi mkubwa sana, umetupatia Chama cha Mapinduzi heshima kubwa. Ndugu viongozi, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya KARATU, madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa CCM wa kata hii na kata jirani, ndugu wanachama wa CCM, ndugu wananchi kwa ujumla, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niseme maneno machache kabisa kabla jua halijatua. Moja, tulipopita hapa wakati wa ziara tulipata kujua changamoto nyingi. Nianze kwa kusema naomba muungane na mimi kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya na mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu wamekuwa wakinisukuma na wao wamekuwa wakisukuma kuendelea kurekebisha mambo haya. Makofi mengi kwao. Ilikuwa ziara ya mkoa mzima na mwenyekiti mstaafu ametoka kusema neno. Ni kweli awamu iliyopita ilifanya mambo mazuri, lakini awamu hii inafanya mambo mazuri kitofauti. Siku hizi tukisema tunatenda. Tuko pamoja? Tukisema tunatenda. Tunajivuna kwa sababu tunaye jembe, chuma cha pua, treni ya umeme, hapana chezea, Bombardier. Nikimaliza kutaja jina lake tunapiga kelele kwa kushangilia sana, John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana, asante sana. Yeye ametupa heshima kubwa. Wakati huu tunapozungumza yuko Mtwara, mguu na njia, kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa neno dogo hapa. Juzi tulikuwa Makuyuni, mwenyekiti alifanya kazi nzuri sana pale. Tulifika, kulikuwa kuna mradi wa maji lakini umeme hakuna. Tukatoa maelekezo na mwenyekiti huyu. Ndani ya siku kadhaa, hazikuzidi siku 14, tayari umeme umefika pale na watu wenu, ndugu zenu wa Makuyuni sasa hivi kuoga mwisho mara tatu. Lakini najua tulitoa maelekezo hapa na tulipokea kero. Nataka niliseme jambo moja tu na nilitamkie leo hapa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali. Nafahamu hapa imekuwepo changamoto ya maji. Zimekuwepo mamlaka mbili za maji na zinatoza viwango vya maji bei tofauti. Ipo Kaviwasu na ipo Karuwasa. Kaviwasu maji ni 3,000 kwa unit, Karuwasa 1,750 kwa unit. Lakini watu ni wale. Sisi Chama cha Mapinduzi tunasema hilo haliwezekani na halikubaliki. Sasa hapa nataka nizungumze sio tu kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, nataka nizungumze kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa kwa sababu mwakilishi wa serikali kwa hapa ni mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya naomba kwa niaba ya watendaji wote wa serikali, na wewe ndio unawawakilisha, na hili elekezo linakwenda moja kwa moja mpaka Wizara ya Maji. Niseme nisiseme? Moja, wananchi ni wale wale wa Tanzania walimpigia kura ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Sio haki wakatozwa maji yale yale bei tofauti, haikubaliki. Sasa utaratibu huwa kama ziko bei tofauti na wadau tofauti, tunatizama maji ni yale yale na maji ni haki kwa watu, nafahamu. Tunatazama bei ya serikali, mnaijua. Sasa wale wote tunapaswa kujiunga kwenye msururu ule wa bei ya serikali. Sasa maelekezo ni kwamba kuanzia sasa hivi mchakato unaanza. Mamlaka za maji zote zitakuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, lakini masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua mnyama, ana ukabila. Sifa yake ni kazi.
CCM oye! Maelekezo haya yanaanza mchakato sasa. Sasa nafahamu hapa Karatu Kaviwasu walikuwa wanafanya uchaguzi tarehe 19. Ndugu mkuu wa wilaya, wapelekee maelekezo uchaguzi ule usubiri maelekezo kutoka Wizara ya Maji.
Elimu bure, usimamizi wa madini mambo shwari, najenga ukuta, Mererani kuzuia toroshwaji.
Ng'ara CCM ng'ara! Mwenyekiti wa mkoa amesema vizuri sana. Zama hizi Chama cha Mapinduzi tunapenda kushughulika na utatuzi wa shida za watu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, wale uchaguzi ule usimame.
Sawa baba.
Barua ya Wizara ya Maji itafika kati ya kesho na kesho kutwa.
Kampeni endelee isiendelee?
Na baada ya hapo mchakato utakapokamilika, hapa hakutakuwa na watu binafsi wanatuuzia maji, ni serikali ya John Pombe Joseph Magufuli.
Ameongezeka ndege ameleta, kivuko ameleta, barabara za juu zinajengwa, Tanzania yetu. Ndege ameleta, kivuko ameleta, barabara za juu zinajengwa, Magufuli wetu ni jembe, jembe,
Jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe, jembe.
rais wetu Mungu Baba kiongozi wetu
Asante sana. Ng'ara CCM, ng'ara. Ng'ara Magufuli, ng'ara. Sasa ili mlizingatie, wale watataka ubishi tena muwaambie, mimi mdomo wangu na kazi kubwa mbili. Ya kwanza kula mimi mwenyewe, ya pili kusema maelekezo ya CCM. Na serikali katika nchi yetu ziko mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na serikali katika ngazi ya mikoa na wilaya. Zote zinapokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na hayo niliyosema ndiyo.
Kajenga ukuta.